Na nitumie fursa hii kuuelekeza ufanyike nchi nzima. Pale ambapo ardhi kliniki inafanyika kwa siku 5 ama wiki moja, basi ifanyike kwa siku ambazo ndani ya hizo siku 5 au hiyo wiki moja kuwe na Jumamosi na Jumapili katikati ya huo muda, ili kuwapa fursa wale wote wanaofanya kazi kupata muda wa kupata huduma siku ambazo sio za kazi. Lakini na wananchi wote wenye kero mbalimbali, hili ndilo eneo la kuja kupata majibu ya kero zao. Na kwa kuwa sasa tunaenda kufunga mwaka, nimemwelekeza katibu mkuu na tumekubaliana pale Dodoma kwamba ofisi ya kamishna wa ardhi itengeneze ratiba ya ardhi clinic za kuanzia Januari 2024 ambazo tumekubaliana kwenye ardhi kliniki zote za mikoa yote 26 zitazofanyika, ratiba itengenezwe kwa utaratibu ambao kila mkoa utaofanya ardhi clinic, basi angalau kiongozi wa ngazi ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu apate fursa. Kama hapa mnafanya kliniki kwa siku 5, basi kiongozi wa ngazi hiyo awe hapa na yeye kwa siku 5, ili mwananchi wa Kahama anapopata shida zake kwenye manispaa zimekuja mkoani, kuwe na kiongozi wa wizara aweze kutatua kero za ardhi kwenye eneo hili la Kahama. Kwa ardhi kliniki wanafanyika hapa leo, niseme ni kipande cha ardhi kliniki ambazo tunaweza kuzifanya kuanzia mwezi Januari, kwa maana watakuwepo hapa watumishi wa halmashauri, lakini watakuwepo watumishi wa ardhi wa ngazi ya mkoa. Lakini kuanzia Januari, ardhi clinic zote zinazofanyika nchi nzima zitapata uwepo wa kiongozi mkuu wa wizara, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wale wakurugenzi wa ngazi za wizara, ili kuweza kutatua yale matatizo makubwa ambayo yanahitaji uamuzi wa ngazi ya taifa.